Wasiliana mara kwa mara, usi overdo, lakini at least mshirikishe mwenzi wako kuhusu kinachoendelea kazini, hata kama kaumbea kwa kiasi. Tuma message au piga simu ya haraka kumwonyesha kwamba unamkumbuka, unamfikiria, yupo kichwani mwako. Wasiliana kuhusu ratiba zako, hasa ikiwa utachelewa au una shughuli ya dharura. Tatu, elewa na heshimu malengo ya kila mmoja. Tambua kuwa kazi ni sehemu ya ndoto za maisha ya mwenza wako au mwenzi wako. Labda mwenzi wako ana plan ya kuja kuwa CEO wa ile kampuni alipoajiriwa. Sasa unapombananisha asijiongeze hata kielimu, au unambananisha asipige kazi akaonekana kweli anafanya kazi, itakuwa sio sawa, kwa sababu unakuwa unaua ndoto yake. Msaidie aweze kufanikisha malengo yake bila kumwonea wivu au kumwekea vizingiti. Nne, epuka kuleta msongo wa kazi nyumbani au msongo wa mawazo unaosababishwa na kazi nyumbani. Jifunze kuweza kutenganisha masuala ya kazini yabaki huko kwa kazini, maisha ya nyumbani yawe huko huko nyumbani. Yaani stress unazozipata huko kazini usizihamishe ukazipeleka nyumbani. Mara mtoto umempiga bao pale, mara wife umempiga ngumi, kisa na sababu umekasirishwa na bosi wako huko ofisini, au labda ofisini haujalipwa mshahara, kwa hiyo wewe unatembeza kichapo tu hapo nyumbani. Shame on you. Usimwage hasira za kazini kwa mwenzi wako. Tafuta njia bora za kuachilia msongo kama kwa kufanya mazoezi, kusali, kusoma na kadhalika. Na ya tano, panga maisha kwa ushirikiano. Fanya maamuzi ya kazi kwa kuzingatia uhusiano wenu pia.